Wakili Charles Kanjama amechaguliwa kama rais wa chama cha mawakili nchini baada ya kushinda katika uchaguzi wa hivi punde. Kanjama alishinda baada ya kujizolea kura 3728 huku Peter Wanyama akiibuka wa pili baada ya kuzoa kura 2616, na aliyekuwa naibu wa rais wa chama cha mawakili Mwaura Kabata alichukua nafasi ya tatu baada ya kuzoa kura 2086. Kanjama alitumikia chama hicho kuanzia mwaka 2026 mpaka mwaka ama atatumikia chama hicho mpaka mwaka 2028. Wakati wa kampeni, wagombea waliahidi kutatua baadhi ya changamoto zinazowakumba mawakili nchini na cha muhimu zaidi kulinda uhuru wa mawakili.
And highly competitive election. It is the strength of that contest that gives today's outcome its authority and its legitimacy. To the members of the Law Society of Kenya who turned out in such significant numbers, I thank you. You showed up, you guarded your vote, you affirmed clearly and unmistakably that the time is ripe for sober, steady, and disciplined leadership at the helm of our society. Today's result sends a simple and powerful message. The will of the members cannot be bent by undue influence. It must always be respected.